Naitwa Alphonse Paul Sebukoto, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli Tanzania, yani Tanzania Shipping Company TASHICO. Kwa kifupi hapa tulipo ni bandari ya Mwanza Kusini, ambako ni sehemu pia ya maegesho ya meli zetu ambazo haziko kwenye uendeshwaji. Na huku pia kuna meli moja ya mizigo ambayo iko kwenye uendeshwaji ya MV Umoja. Sasa meli ambazo zimeegeshwa huku ambazo haziko kwenye uendeshwaji hasa ni nne: MV Nyangumi, MT Ukerewe, MV Serengeti na ML Wimbi. Sasa katika meli hizo usiku wa kuamkia tarehe 26 tulipata taarifa kwamba meli hiyo inaonekana imeegemea upande wa nyuma. Wenyewe mabaharia wanasema it has listed aft. Sasa kama inavyoonekana hapo ni kweli kwamba imelalia upande wa nyuma, na meli kulala ni madhara kwamba lazima maji yameingia ndani ya meli. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tulikuja kuona na tukakuta kweli meli imeingiza maji. Meli hii historia yake ni kwamba tangu mwaka 2016 imeegeshwa kwa ajili ya kusubiri matengenezo makubwa. Sasa imekuwa tu ikitazamwa na kuangaliwa na wataalamu wetu kuhusiana na usalama wake, ambavyo sasa kwa kuwa haifanyi kazi za mara kwa mara na wataalamu wetu nao wanaiangalia kila baada ya muda. Sasa katika kipindi hiki ambacho ilikuwa imeegeshwa hapo na maji kuingia, ilikuwa ina siku tu kama mbili au tatu imekaguliwa na kukutwa kwamba iko sawa. Kwa hiyo maana yake ni lazima kutakuwa na chanzo ambacho kimesababisha maji kuingia na kuipeleka chini upande wa nyuma. Sasa tofauti na tafsiri kwamba meli imepinduka au imezama, meli hii haijapinduka wala haijazama, isipokuwa tunasema kama tulivyosema imeegemea upande wa nyuma ambako imeelemewa na maji. Kwa hiyo hapa shughuli zinazofanyika ni kuinyanyua kule nyuma ambako imelala ili irudi katika hali yake ya kawaida na kuondoa yale maji na pengine kutafuta chanzo kilichosababisha maji kuingia, kwa sababu meli hiyo imeegesha muda mrefu, kuna uwezekano chuma kuoza kikasababisha tundu maji yakaingia, au kukaja wimbi likapiga likaingiza maji yakawa mengi yakasababisha meli tena nayo kuegemea upande wa kule nyuma ambako maji yameenda. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaweza hasa kujua vizuri sababu za kwa nini meli hiyo imeegemea huko upande wa nyuma na kwa nini maji yameingia, mpaka wataalamu watakapoirudisha katika hali yake ya kawaida, ndipo sasa ipandishwe kwenye chelezo kwa ajili ya kukaguliwa mwili wake wote. Hapo ndipo tutaweza kutoa taarifa sahihi ya chanzo cha meli hiyo kusababisha kuegemea upande wa nyuma.
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi Saidi Sekibojo, ni kiongozi wa kikosi cha uokoaji ndani ya maji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkoa wa Mwanza. Tulipokea taarifa ya meli ya Serengeti kuingiwa na maji na eneo la nyuma kuzama. Tukafika na tulifika majira ya saa 8 usiku, tukaangalia hali jinsi ilivyokuwa. Kwa wakati huo kulikuwa hakuna uwezekano wowote wa kufanya namna ya kuweza kuisaidia, kwa maana kwamba tayari ilikuwa imeshafika chini. Kwa hiyo baada ya hapo ni taarifa zilisambaa kwa viongozi kwa ajili ya taratibu kufanyika.
za kuweza kunyanyua, kwa maana ya kwamba kwa tarehe 26 asubuhi. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo la tukio na tukashirikiana na vikosi vingine vya uokoaji, kwa maana ya kwamba divers kutoka TPA, divers kutoka TASHICO na divers kutoka Polisi Marini. Kwa hiyo sote kwa pamoja tulitengeneza timu ambayo tulishirikiana kwa ajili ya kusaidia ni namna gani tunaweza kuinyanyua hii meli. Divers, kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kuifunga meli katika chombo ambacho kitaiwezesha hii meli kunyanyuka, kwa maana ya kwamba ya dock. Na zoezi hilo lilifanyika kwa jana na zoezi la kunyanyua likaanza, lakini tukabaini ya kwamba waya ambazo tumezifunga hazina uwezo wa kuweza kunyanyua ile meli. Kwa hiyo zoezi hilo tunaendelea nalo kwa ajili ya kuimarisha zile nyaya ili zoezi la kunyanyua, kwa maana kwamba maji yanapotolewa kwenye dock, inaponyanyuka ina uwezo wa kunyanyuka pamoja na hii meli ya Serengeti, ambapo bado kwa nyuma bado kuko chini, kumefika kabisa chini, kwa maana kwamba ya ground. Kwa sasa hali ni ile ile ya kwamba chombo kimegusa chini kwa upande wa nyuma, kwa maana upande wa mbele bado unaelea. Kwa hiyo uwezekano wa kuinyanyua huko ni mkubwa. Hakuna madhara yoyote ambayo yamepatikana kwenye chombo, kwa sababu baada ya kuwa kimeingiliwa na maji, chenyewe kilishuka kutokana na wingi wa maji ambao ulikuwepo ndani ya nini, ya meli. Kwa hiyo zoezi linaloendelea ni namna ya kuweza kuinyanyua ili kupunguza wingi wa maji ambao uko kwenye ziwa kuingia kwenye mianya mingine, kwa maana kwamba madirisha. Alafu baada ya hapo zoezi la kunyonya maji ambayo yako ndani ya meli lifanyike, kwa sababu bila kuinyanyua, kupunguza wingi wa maji yanayotoka ziwani, huwezi ukanyonya, kwa sababu maji ya ziwani ni mengi kuliko uwezo wa pampu. Lakini unaponyanyua ikabaki maji ambayo yako ndani ya chombo, ni rahisi kunyonya na kuyamaliza yale maji na chombo kurudi kikaelea katika hatua yake. Na hapo ndipo tunaweza tukaangalia sababu ya kile chombo kuzama ni nini.
Okay. Zoezi litachukua muda gani pengine mpaka kukamilika?
Baada ya kufunga hizi nyaya, kwa sababu zimeletwa nyaya ambazo ni imara, tunatumaini mpaka itakapofika jioni zoezi hilo litakamilika. Vinginevyo labda kutokee shida nyingine mbeleni. Lakini tukishakamilisha kuzifunga hizi nyaya na zoezi la kumwaga maji kwenye doki ili kuweza kunyanyua, mpaka jioni tutakuwa tumepata matokeo mazuri.